Na Kenya inapania kupanda miti bilioni 15 kwenye hekta milioni 11 za ardhi kufikia mwaka 2030. Rais William Ruto amesema hatua hiyo inalenga kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na itatekelezwa na Wizara ya Mazingira kwa ushirikiano na serikali za kaunti na wadau wengine husika. Serikali pia, mtazamaji, itawaajiri takriban vijana 11,000 kupanda miti milioni 1.5 hapa jijini katika juhudi za kuboresha mazingira katika hali hii ya anga.
Kofi ya rais. Moja, mbili, kwa shangwe na nderemo na vifijo.
Wakati wa maadhimisho ya 59 ya sikukuu ya Jamhuri, Rais William Ruto alitangaza kuwa juhudi za upanzi wa miti zitaongozwa na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali za kaunti.
Provincial Administration Pyramid, the Nyumba Kumi leaders, 45,000 of them coming to the 9,000 assistant chiefs and 4,000 chiefs to ensure that we build from the bottom going up our tree planting exercise to ensure that we reach the 15 billion trees planted across the country.
Mpango huo pia utatekelezwa hapa Nairobi kwa madhumuni ya kuboresha mazingira katika jiji hili kuu.
We are going to hire 11,000 young people to create the army that will green our city, those that were working under the old program of Kazi Mtaani. I want to ask other governors in other parts of Kenya to join us in this exercise of tree planting, because it is an exercise of our moment to manage the effects of climate change.
Katika maeneo ya mashinani, machifu wameagizwa kutenga siku moja kila wiki kwa shughuli ya upanzi wa miti. Hatua hiyo inalenga kuwapa motisha wananchi kupanda takriban miti 3,000 kila wiki. Miche ya bure itatolewa kwa umma kupitia maafisa wa utawala mashinani, shule pamoja na taasisi nyingine za umma zitakazoidhinishwa na Wizara ya Mazingira. Yusuf Far, Darubini.